Naitwa Apostle Johaness John. Karibu. Leo nataka nikufundishe. Kuna mtu maarufu anaitwa Arnold Schwarzenegger. Yeye akiwa na umri wa miaka 15 aliweza kuwaza hichi kitu. Akasema hivi kwamba anataka awe mwanasiasa mkubwa, anataka awe milionea, anataka awe mcheza sinema, mcheza movie maarufu duniani, na anataka awe ni mbeba vyuma maarufu duniani. Sasa nataka nikwambie, kwa miaka akiwa na miaka 23 alikuwa tayari ameshakuwa ni mbeba vyuma maarufu, ameshaitwa Mr. Olympia. Lakini akiwa na miaka 30 alikuwa tayari ameshakuwa milionea nchini Marekani. Kwa hiyo maisha yoyote yale, ili uweze kujua unaelekea wapi, utapata matokeo gani, utafika wapi, lazima useti mapema ili ujue unaenda wapi. Maisha yako ya hapa duniani ni matokeo ya mipango yako ya sasa, matokeo ya utajiri mkubwa, matokeo ya kuzidiwa mafanikio, matokeo ya kutumiwa na Mungu akakubarikia kwa mali, utajiri, mafanikio ni matokeo ya mindset yako kuipangilia. Unachotakiwa pale ni neema ya Mungu, lakini uwezo wako wa kupanga, kuamua ni nguvu ambayo Mungu ameshakupa. Kwa sababu mwanadamu alipoumbwa tu alipewa vitu vitatu. Alipewa mwili, alipewa nafsi na alipewa roho. Roho ni makazi ya Mungu ya kupokea baraka za Mungu. Mwili ni kitu chako cha kutunza mwili wako, cha kutunza nafsi yako na roho yako. Lakini pia ukapewa nafsi. Nafsi iko na akili, iko na maamuzi sahihi, lakini iko na hisia. Watu wengi wanaoshindwa kufanikiwa ni wale wanaotanguliza hisia, iwe ni kwenye biashara, kwenye mapenzi, kwenye maisha, kwenye maamuzi. Unachotakiwa ni kuamua kuchukua akili yako, ukachukua maamuzi magumu, ukaamua wewe unataka kuwa nani, wakati gani, muda gani na lini. Ukiweza kujua hivyo, ukaseti na wewe kuwa zaidi ya Schwarzenegger ambaye alijiwekea malengo akiwa na miaka 15, akiwa anasema mimi nataka niwe mwanasiasa mkubwa, nataka niwe milionea, nataka niwe mcheza movie maarufu, lakini pia nataka niwe mbeba vyuma na bondia maarufu. Na wewe leo ukiamua kubadili historia ya maisha yako, ukaanza kujiona ni mtu ambaye unaweza bila kuumia, bila kuogopa, bila kuhangaika, na ukaanza kuwa tayari kuumia, kuwa tayari kupambana, kuwa tayari kuweka akiba, kuwa tayari kupigana, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kuyaona matokeo. Ni mbaya sana uwe ni mtumishi wa Mungu, ni mbaya sana unamwamini Mungu, ni mbaya sana umeletwa hapa duniani alafu unakuja kufa maskini. Maisha yako usikubali kila siku kuwa mtu wa kawaida. Leo una uwezo wa kuwa mtu bora wa thamani na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Naupenda sana kuliko kawaida. Mungu anataka uwe tajiri na bilionea mkubwa sana hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you.